Naam, wakati msafara wa wachezaji wa Simba ukitarajiwa kuondoka Jumatatu kwenda DR Congo, huku mabosi wa klabu wakitanguliza wenzao wawili ili kuweka mambo sawa kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, kocha Cedric Kaze wa Yanga amefunguka akidai watani zao watatoboa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Ni kwamba tunaambiwa Simba itatupa karata yake ya kwanza Februari 12 dhidi ya wenyeji wao AS Vita kabla ya kuikaribisha Al Hilal Al Ahly nyumbani baadaye ikisaka nafasi ya kutinga robo fainali ya michuano hiyo kutoka kundi A lenye pia timu ya Al Merrikh ya Sudan. Makamu mwenyekiti wa Simba Salim Abdallah amelipiga stori nasi na kusema kuwa timu hiyo itaondoka na wachezaji wote kuelekea DR Congo ambako tayari wametanguliza mshushushu kwa ajili ya kuweka mambo sawa, ikiwamo mapokezi ya timu hiyo mara itakapowasili nchini humo. Try Again ambaye pia ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo alisema timu yao itaondoka na wachezaji karibu ni wote kutokana na changamoto ya janga la corona. Anasema tunafanya hivi kwa tahadhari, maana unaweza kufika kule ikagundulika mmoja kati yao ana corona kawekwa karantini. Hivyo kwa tahadhari, wachezaji watakaosafiri Februari 8 watakuwa ni wengi zaidi, alisema Try Again na kuongezea kuwa kutokana na uzito na ukubwa wa mechi hiyo tayari wametuma watu kuweka mazingira sawa nchini humo, ikiwemo hoteli ambayo timu itafika, uwanja wa mazoezi na taratibu nyingine. Siwezi kuwataja watu hao kwa kuwa tuko kwenye mapambano, hivyo itabaki kuwa siri ya klabu, lakini maandalizi ya mechi hiyo yameanza na yanaendelea. Lakini sasa Kaze naye akazungumza na kusema wakati Simba ikijipanga hivyo, kocha mkuu wa Yanga Kaze amesema anaipa nafasi kubwa timu hiyo kufuzu robo fainali kama wachezaji wataamua kwenye mechi za makundi. Simba ina wachezaji wazuri, nukuu, Simba ina wachezaji wazuri wenye uzoefu wa kutosha na wanajua nini wanafanya uwanjani. Kama wataamua kupambana, wanaamini watafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa, alisema Kaze juzi katika mahojiano maalum na Talent Online TV. Alisema wanachotakiwa kufanya ni kujituma na kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo na si vinginevyo. Bahati nzuri, kipindi kirefu cha corona nchini Tanzania walikuwa na bahati ya ligi kuendelea. Hilo ni jambo ambalo limeendelea kuwaimarisha wachezaji wa Simba katika safari yao ya kimataifa, alisema kocha huyo. Alisema mashabiki wa Tanzania wanapaswa kuisapoti timu hiyo katika hatua hiyo, ingawa wenye nafasi ya kuamua matokeo ni wachezaji wenyewe kujituma. Lakini pia Kaze katika mfululizo wa makala ya zake ameweza kuzungumza mengi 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 zaidi, ila kubwa zaidi akiwataka wachezaji wajitume. Hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe na kutana notification, lakini kama bado hujafanya nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.